Kwa hiyo hili tunalizungumza na tunalizungumza tena, kwa sababu pia amelizungumza kwamba hawa wanawachuoni wa madhehebu ni wanawachuoni wamefikia daraja ya ijtihad.
Sasa hawa maimamu wane ni maimamu ambao ajma'atil ummatu ala imamatihim, umma umekwenda katika kupitisha ijma' kwamba ni maimamu, ni viongozi mujtahidi, tena waliofika daraja ya ijtihad. Ukifika katika daraja ya ijtihad kwamba ni imamun mujtahid, si daraja ndogo, si daraja ndogo. Na ukifika katika daraja hiyo ndipo pale unapoambiwa almujtahidu idha ijtahada fa asaba falahu ajran, mujtahid anapojitahidi katika masala na akapatia katika jitihada yake anapata ujira mara mbili, ajru ijtihadihi wa ajru isabatihi, anapata ujira wa kwamba amejitahidi na anapata ujira kwamba amepatia katika jitihada yake. Fa amma idha ijtahada wa akhtaa, lakini pia mujtahidi anaweza akajitahidi akakosea njia, akaikosea ile sawab ya sawa sawa, akikosea falahu ajru ijtihadihi, atapata ujira mmoja, hapati dhambi, atapata ujira kwamba amejitahidi. Wewe akijitahidi akiswibu ana ujira mara mbili, kwanza amepata, na pili ile jitihada yake katika masala. Lakini pia akikosea anapata ujira wa kujitahidi kwake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa ujira na anamsamehe kosa lake anapofikia katika level hiyo. Na sio kila mtu alifika katika daraja hii, sio kila mtu. Unaweza kuona mafahali wa kielimu, majabali wa kielimu, lakini ukiwauliza kuhusu ijtihadat wanasema ana lastu min ahli alijtihad, mimi simo katika watu wa ijtihad, mimi msiniingize. Al-Imam Shatibi, wanafunzi wanamjua, ulama wanamjua, bingwa katika maqasidu sharia, sahibu al-i'tisam au al-muwafaqat, vitabu vizito hivi vya fiqhi, lakini anasema yeye siye miongoni mwa watu wa jitihadi. Al-Imam Suyuti ni jami'ul ulumi wal hikam, jami'ul ulumi wal hikam, yani jami'ul ulum ni mtu aliyekusanya elimu. Suyuti kaandika katika kila elimu, katunga katika kila elimu. Imam Suyuti ukienda katika fiqhi utampata katunga, ukienda katika hadithi utampata katunga, ukienda katika usuli utaona katunga, usuli al-fiqh. Ukienda katika tafsiri utaona katunga, ukienda katika lugha utaona katunga. Yaani katika kila fani, kila elimu utampata yupo na ana muallafati zake, ana vitabu ametunga. Suyuti, nadhani mnakijua kitabu cha Jalalain, wazee wanakijua Jalal al-Mahalli na Suyuti, watu wawili wale Jalalain, Jalaluddin huyo yumo humo al-Imam Suyuti au Suyuti. Katika tafsiri hipo, katika lugha yupo, katika hadithi yupo, katika mustalaha yupo, katika kila ndo anaitwa Jami'ul Ulumi wal Hikam. Na wako wanaosema hakufikia katika daraja ya ijtihadi ya mujtahid, waliokuwa pamoja sasa bado Suyuti hujafika wewe katika daraja ya mujtahid, pamoja na kwamba wapo wanasema na huyu alifika katika daraja ya ijtihad. Nakupa kipimo ujue mujtahid imamu ni mtu gani.
Kwa ni daraja kubwa ijtihadi, kweli daraja ya ijtihadi ni kubwa sana, hasa al-mujtahid al-mutlaq.
Daraja yake inakuwa ni kubwa zaidi. Mtu anaweza kuwa ni mujtahidi madhhab katika madhhab, au mujtahidi katika bab, au mujtahidi katika masala. Hayo yapo. Ala kulli hali, mtu anapojitahidi katika masala na hali ya kuwa ni ana ahliya ya ijtihad, basi akipatia atapata ujira mara mbili, na akikosea atalipwa mara moja ujira wake. Suala la msingi ambalo sasa amelivuruga Bwana Othman Maalim, hakutaka kulizungumzia. Je, mujtahidi anapokosea katika masala akayaleta masala yale kimakosa, na watu wengine waliokuja baadaye wakabainikiwa kwamba lile alilosimamia fulani ni makosa, na mifano iko mingi sana. Je, sisi tunalazimu kumfuata kwa yale makosa alionayo maadamu yeye ni mujtahidi? Aljawabu la. Na haya ndio wanayozungumza wanaochuoni. Naam, yu'dhar, atapewa udhuru kwa lile alilokosea, lakini la yajuzu ittiba'uhu fi dhalik, haifai kumfuata katika hayo makosa. Ushabainikiwa kwamba hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hii na yasema hivi, na haya ndio maelekezo yake katika hili. Pengine imejificha hadithi hiyo kwa mwanachuoni huyo, au ameifahamu tofauti. Na ndio maana ya hizi ikhtilafu zilitokeza madhahibu. Kuna wengine wametofautiana na wenzao, sababu kubwa ni kwamba hawakuona hadithi ambayo imezungumzia jambo hilo, au wanadhania kwamba hadithi hiyo haikusihi. Wameangalia kwa vipimo vyao wakaona kwamba hadithi hii haikusihi, kwa hiyo ndio sawa sawa kwamba hakuna nasi. Kwa hiyo akafanyia kazi rai. Wengine waliokuja wakaitazama hadithi ile na wakaongezea hadithi nyinginezo, pengine kuna shawahidi nyinginezo zikaitilia nguvu hadithi ile, wakaona hadithi imethibiti. Kwa hiyo watu wakaifanyia kazi hadithi. Kwa mfano, ukisoma Maarifatu Sunan wal Athar, kitabu cha al-Imam al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala. Al-Imam al-Baihaqi ni mwanachuoni mkubwa katika wanachuoni wa hadithi, na ameandika vitabu mbalimbali katika mambo ya hadithi, lakini ni mfuasi wa madhhab ya Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Yuko katika madhhab ya Shafi'iyya. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, kuna masala aliyozungumzia niliyataja jana, na masala haya pia al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ameyataja katika Rawdatu at-Talibin, lakini nadhani pia katika al-Majmu' kitu kama hicho, lakini katika Rawdatu at-Talibin, na Rawdatu at-Talibin nimekuja nayo iko hapa, cha al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Masala ya aklu lahmi al-jazur, hal yanqudhu al-wudu bi akli lahmi al-jazur, hal yantaqidhu al-wudu, je, wudhu utachanguka kwa sababu ya mtu kula nyama ya ngamia? Al-Imam Shafi rahimahullahu ta'ala yeye alipozungumza katika masala haya akasema, law sahha alhadithu laqultuhu, au kama qala rahimahullah, ni maneno kama haya, lau ingelikuwa imesihi hadithi mimi ningeifanyia kazi. Kwa mtazamo wake anaona kwamba hadithi zilizokuja katika masala haya au hadithi iliyokuja katika masala haya haikuthibiti. Kwa hiyo katika madhhabu ya Imam Shafi rahimahullah haoni kuwa katika nawaqidhul wudhu'i, katika vyenye kuchangua udhu ni mtu kula nyama ya ngamia. Haoni hivyo, kwa sababu anasema lau ingekuwa hadithi imethibiti mimi ningeifanyia kazi. Mmoja katika wafuasi wa madhhab ambaye ni al-Imam al-Baihaqi, si watu kwenye mtandao, al-Imam al-Baihaqi alipokuja akaizungumzia hadithi hii katika Maarifatu as-Sunan wal Athar akasema qad sahha al-hadith wa huwa madhhab ash-Shafi'i, hadithi imethibiti nayo ni madhhabu ya Imam Shafi'i. Sasa wewe hutaki kusema sasa ina maana al-Baihaqi ajua sana kumshinda Imam Shafi'i kuliko imamu wake. Elimu haiendi namna hiyo. Sasa al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala masala haya ameyazungumzia katika kitabu chake Rawdatu Talibin. Anasema kuna kauli ameinukuu kwanza kutoka katika madhhab, anasema wala yantaqidu alwudu'u indana Bikharijin min ghairi sabilain, na hautachanguka udhu kwetu sisi Mashafiia kwa kitu chenye kutoka katika njia isiyokuwa njia mbili. Kitu chochote kitakachomtoka mwanadamu, kama ni puani, mdomoni, machoni, masikioni, hicho hakitachangua udhu mpaka kiwe kimetoka katika moja ya njia mbili, tupu ya mbele au tupu ya nyuma, hicho kitachangua udhu. Iwe ni upepo, mdudu, kadha, vitu vyote, chochote kile kitakachotoka katika moja ya njia mbili kitachangua udhu. Wala pia udhu hautachanguka kwa qahqahatul musalli, akasema wala bi akli lahmi aljazur, wala udhu hautachanguka kwa kula nyama ya ngamia. Akaeleza hayo, alafu akasema fi lahmi aljazuri qawlun qadimun shadh, na katika kuhusu swala la kula nyama ya ngamia iko kauli qadim, kauli ya zamani ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, na kauli hiyo ni shadh, kaulun qadim shadh. Kuna kauli ya zamani ya Imamu Shafi'i ambayo ni shadh. Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala baada ya kusema maneno hayo akasema qultu hadha alqadimu, nikasema mimi hii kauli qadim ambayo inaambiwa kwamba ni kauli qadim shadh, katika juzu ya kwanza ukurasa wa 315. Qultu hadha alqadim wa in kana shadhan fi almadhhab, nasema mimi Nawawi hii kauli inaambiwa ni ya zamani ya Imam Shafi'i, ijapo ikiwa ni shadhi katika madhhab, fahuwa qawiyun fi dalil, ni kauli iliyo na nguvu katika dalili, kwa dalili. Fa inna fihi hadithaini sahihaini, kwa sababu kuna ndani yake hadithi mbili zilizo sahihi. Anakusudia ile hadithi ya Jabir bin Samura aliyopokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake hadithi nambari 360, anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam atawadda min luhumi al-ghanam qala in shi'ta fatawadda wa in shi'ta fala tatawadda qala atawadda min luhumi al-ibli qala na'am fatawadda min luhumi al-ibil. Hadithi ya kwanza ni hiyo, hakuitaja hapa, lakini anakusudia hadithi hii ambayo ameitaja Imam Muslim katika sahihi yake hadithi nambari 360, kwamba mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, je, mimi nitawadhe kwa sababu ya kula nyama ya mbuzi au kondoo? Nikila nyama ya mbuzi au nyama ya kondoo udhu utakuwa umechanguka, kwa hiyo nitawadhe? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ukitaka tawadha, usipotaka usitawadhe. Akauliza tena, je, nitawadhe kwa sababu ya kula nyama ya ngamia? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ndiyo, utawadhe kwa sababu ya kula nyama ya ngamia. Hadithi nyingine ni hadithi ya Al-Bara ibn Azib. Hadithi hii ameitaja Imam Abu Daud rahimahullahu ta'ala Sijistani katika sunani yake, hadithi nambari 184 pale, na Tirmidhi pia ameitaja hadithi katika Al-Jami'. Suila an-nabii sallallahu alayhi wasallam an al-wudu'i min luhumi al-ibil faqala tawadda'u minha. Aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu kuchukua udhu au kutawadha kwa sababu ya kula nyama ya ngamia, akasema tawadheni. Kuna watu wakachukulia kwamba hapa udhu kwa maana ya kuosha mkono, wakaita maelezo kama haya, lakini tunabaki kwamba ni istilahun shar'iyyun. Inapokuja kisheria basi tunachukulia vile vile katika upande wa kisheria. Sasa Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema ziko hadithi mbili zilizo sahihi na hakuna kwa hadithi hizo mbili jawabu shafi. Watu wa madhhabi hawana jawabu yenye kutosheleza katika kuzijibu hadithi hizi. Wameleta majibu, wengine wasema hivi, wajua hapa ilikuwa hivi na vile. Kuna wengine pia huzungumza maneno kwamba kuna mtu pale alitokwa na upepo mbele ya majlisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa kwa siri pale na harufu ikawa imesikika, watu kuna harufu imebadilika hapa. Sasa ili asije akaathiriwa yule mmoja kwamba kaonekana wewe sasa kumbe ndio uliotokwa na upepo, nenda kachukua udhu. Alichokifanya akamwambia kila aliyekula nyama ya ngamia akatawadhi, na walikuwa wote wamekula nyama ya ngamia. Maneno asema Imam Nawawi, majibu yote yaliyokuja kujibu hadithi hizi hayatoshelezi, hayakifu bado.
Kunahitajika majibu. Kwa hiyo anasema hakuna hadithi, hakuna majibu katika hadithi hizo mbili. Kwa hiyo kauli ya kuwa kwamba lahmul jazur, kula nyama ya ngamia kuna changua udhu, ndio kauli qawi au qawi fi dalil. Kisha akasema waqad ikhtarahu jama'atun min muhaqqiqi ashabina almuhaddithin, na kauli hiyo wameichagua kundi katika wanawachuoni wenye kuyahakiki masala kwa dalili zake miongoni mwa wenzetu katika wanawachuoni wa hadithi. Waqad awdahtu kulla dhalika mabsutan, asema nimeweka wazi hayo yote hali ya kuwa yenye kukunjuliwa, fi sharh al-muhadhab, katika kitabu changu Sharh al-Muhadhab ambacho ni al-Majmu' wa hadha al-qadim. Na hii kauli qadim ya Imam Shafi'i mimma a'taqidu rujhanahu wallahu a'lam. Kitabu hiki ni Rawdatu at-Talibin cha al-Imam an-Nawawi. Asema hii kauli qadim ndio ambayo mimi ninaitakidi kuwa na nguvu kwa sababu ya dalili. Kwa hiyo nataka kusema kweli inawezekana ikawa hawa aima mujtahidun, ni maimamu wenye jitihadi, wamefanya bidii kubwa, na jitihadi hapa inaonyesha kwamba wao wamefikia mablagha fulani katika ilmu, wakipatia wapata ujira mara mbili, na wakikosea wanapata ujira mara moja. Lakini suali, je, tutakapojua kwamba hapa wamekosea tutalazimika kuwafuata au tutafuata dalili? Imam Nawawi ametuwekea msingi huu kwamba sisi tutakachokifuata ni ile dalili iliyo na nguvu, na tahadhari kumkosoa imam kwa akili yako, na hili tutalizungumzia pia katika sehemu yake. Imam Shafi rahimahullah ta'ala alikuwa na kauli mbili, qadim na jadid. Qadim ni ile ambayo aliitoa au kauli zake alizozitoa kabla ya kuingia Misri, yuko Baghdad na sehemu nyingine, kabla hajaingia Misri, kauli ile inaitwa qadim. Na baada ya kustakiri katika ardhi ya Misri na kukaa kusomesha kina Imam al-Buwaiti, kina Imam al-Muzani, kina Rabi'i ibn Sulaiman al-Muradi na kina Rabi' al-Jizi na wengineo katika wanafunzi wake, alipokuwa yuko Misri kuna baadhi ya mambo akwali alikuwa anazitengua na kuzileta tofauti na vile alivyosema hapo kabla. Kwa hiyo ikaitwa ile ya zamani qadim, na hii pia ikaitwa jadid. Kwa hiyo katika madhhabi yake ya qadim ilikuwa udhu unachanguka kwa kula lahmu al-jazur. Alipoingia Misri akasema hapana, udhu hauchanguki kwa kula lahmu al-jazur. Wasawabu annahu yantaqidu al-wudu, ana lahma al-jazur yunqidhu al-wudu min haythu ad-dalil. Kwa upande wa dalili ndio hivyo, na hilo limeshikwa na wanawachuoni wa madhhabi ya Shafi'i na wengineo katika wanawachuoni. Kwa hiyo sisi tutaangalia dalili katika hili, na si kuwakosea adabu kufanya hivyo. Kwa hiyo unapozungumza masala ya jitihadi ya wanawachuoni ukaliacha hivyo hivyo, unawajenga watu kwamba basi maadamu ni mujtahidi wewe fuata tu, hata kama kuna hadithi iko kinyume basi fuata hivyo hivyo, achana na hadithi. Si sawa, si sawa. Kwa hiyo tunachokisema hapa katika nukta hii, madhhab ya salaf. Salaf ni kina nani? Ni hao tuliowataja, masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in, na wanaingia a'immatu ad-din ka Abi Hanifata wa Malik والشافعي وأحمد وابن المبارك والأوزاعي وسفيان الثوري وسفيان بن عيينة والبخاري ومسلم وأبي داود والترمذي والنسائي وابن ماجه وابن محمد بن إسحاق من محمد بن إسحاق ابن خزيمة وغيرهم من أئمة الدين. Wote wanaingia katika a'immatu ad-din katika as-salaf. Kushikamana madhhabi yao ni haki, na kutafsiri Qur'an kwa kupitia maono yao na mitazamo yao ndio haki. Kushikamana na itikadi ya dini kwa kufuata madhhabi yao ndio haki.
Haya ndio madhhabu ya salaf. Na kama ikiwa watakhtalifiana katika masala, basi tutaangalia ikhtilafu yenyewe ilivyo, kama ni tanawu au ni tadad. Kama ni ikhtilafu ya tanawu na kila moja imeegemea kwenye dalili, basi hiyo shika katika yote, na hayo ndio madhhabu ya salaf. La moja imezidiwa nguvu kwa sababu ya dalili zilizokuja na nyingine ni marjuh, shika na kauli, shikamana ile dalili iliyokuja katika hilo. Na hili ndilo ambalo Ahlus Sunnah wal Jamaa wanalilingania. Ama masala na hukumu ya kufuata madhehebu, je, da'wa salafia imekuja kupinga watu wasifuate madhehebu kiasi ambacho ikawa yasemwa kwamba ukifuata madhhabu ya Maliki au ya Shafi'i au ya Hanbali basi umekuwa kafiri?
Sasa wewe unaikataa madhehebu, ukitoa fatwa zako nyingi unasema Ibn Uthaymeen kasema hivi, Ibn Baz kasema hivi, Albani kasema hivi. Dini yako inazungumza kwa watu watatu hao. Kama itakwenda zaidi hapo, Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab kasema hivi. Ikivuka zaidi hapo utasikia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kasema hivi. Sasa hayo si madhehebu hayo. Kama umekataa madhehebu ya Imam Shafi'i, umeshika madhehebu ya Albani. Kama umekataa madhehebu ya Imam Muhammad ibn Idris Ahmad ibn Hanbal, umeshika madhehebu ya Ibn Baz na Uthaymeen. Kama umekataa madhehebu ya Ahmad ibn Hanbal, umeshika madhehebu ya Ibn Taymiyyah. Sasa kwa nini unawatia aibu watu kwa sababu ya kufuata madhehebu wakati wewe mwenyewe unafuata madhehebu yako? Ndio wale watu watatu wale tuliowataja. Hauendi zaidi ya hapo.
Kauli hii si kauli ya haki. Mtu anapoirusha akawarutubia watu ambao hawakuisema ni buht na ni dhulm. Alhamdulillah, da'wa salafia, hata huyo waliyemtuhumu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ameeleza wazi katika vitabu vyake, hajapinga madhhab na ajinasibu kwa mimi madhhabi yangu ni Hanbal, mimi nafuata Imam Ahmad bin Hanbal. Bali al-Imam Al-Alusi katika Tarikh Najd amelithibitisha hili kwamba Muhammad bin Abdul Wahhab na watu wa miji yao wote wako katika madhhabi ya Imam Ahmad bin Hanbal katika furuu na katika itikadi. Kwenye Tarikh Najd ameeleza hili. Bali al-Imam Shawkani rahimahullah ta'ala katika Badr al-Badr al-Tali' ameeleza hili alipokuwa akimuelezea al-Malik Abdul Aziz Al Saud, amelitaja hili, na wengineo katika wanawachuoni walioasili zama hizo wanathibitisha kwamba watu wa Najd madhhabu yao ni madhhabu ya Ahmad bin Hanbal. Na walimzushia sana wakina Dahlani na wengineo katika masufi waliokuwa wakiishi Makka pale kwa wakati huo, walikuwa wakimzushia Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kwamba yuwapinga madhhab, hataki madhehebu, anawakufurisha wanawachuoni. Anaweka wazi, jamani, hilo si kweli. Na rasaili zake, barua alizoziandika, ukisoma katika Durar as-Saniya, risala alizoziandika ni nyingi, atakubainisha msimamo wake kuhusu madhhab. Sisi bwana, msimamo wetu ni huu, hatujapinga sisi watu kufuata madhhab, na sisi tufuata madhhab ya Hanbal. Kinachopingwa si swala kufuata madhhab, kinachopingwa ni watu kufanya taklidu al-a'ma na taasub za kimadhhab. Hiki kitu ndicho kinachopingwa na Ahlu Sunnah wal Jamaa na as-salafiyuna wote wanakipinga. Taasub za madhhab katika masala ya kifiqhi ni jambo baya na limeletea Uislamu mikanganyiko mingi. Maana kulidhihiri taasub ya kimadhhab hasa baada ya asri zilizokuja baada ya kina Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala amefariki mwaka 676, na yeye ndiye alikuja akayahakiki na kuyahariri madhhab ya Shafi'i baada ya Imam Rafi'i, na ndio maana wakaitwa Sheikh al-Madhhab, Sheikh al-Madhhab, al-Imam Rafi'i na al-Imam An-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhim. Wakayatengeneza madhhab vizuri, wakayawekea dalili, wakahariri aqwal zile zinazonasibishwa na Imam Shafi'i na zile ambazo zimethibiti, Aqwali zile za ashabu alwujuh na nyinginezo wakaziweka sawa, wakaihariri madhhab, watu wakajua kwamba haya ndio madhhab, na wakachanganya zile tariqa mbili, tariqa za Khurasaniyin almarawiza na tariqa za watu wa Baghdad, kwamba hii ndio njia sawa sawa na haya ndio madhhab ya Shafi'i. Imam an-Nawawi akaitwa Sheikhul Madhhab kwa kazi kubwa aliyoifanya hasa kupitia vitabu vyake. Kwa hiyo tariqa ya al-Iraq na tariqa al-Khurasaniyin ambao ni marawiza wakaziweka pamoja, na ndio maana Imam an-Nawawi pia alikuwa kusema wa tariqatu al-Iraqiyin fi naqli nusus ash-Shafi'i wa qawaid madhhabihi wa wujuhi mutaqaddimi ashabihi atqanu wa athbatu min naqli al-Khurasaniyin ghaliban wal Khurasaniyun ahsanu tasarrufan wa tafri'an wa tartiban ghaliban. Katika al-Majmu' ameeleza haya kwenye juzu ya kwanza ukurasa wa 105. Zilikuwa tariqa mbili hizo katika madhhab, aqwali zilikuwa ni mubathara, wakaziweka vizuri, madhhab ikastaqir. Sasa baada ya hao mambo yakabadilika. Baada ya kurefuka karne mbili tatu, watu wakaanza taasub za kimadhehebu baina ya madhhabu fulani na madhhabu fulani. Kwa mfano wewe ukisoma hiki kitabu Rubul Ibada kinachoitwa Al-Muqaddimatu Al-Hadramiyya, katika Al-Muqaddimatu Al-Hadramiyya cha Al-Allama Abdullah bin Abdurrahman Bafadl Al-Hadrami, yeye alikuwa akizungumzia fadhila za swala za jamaa. Alipozungumzia akasema wal jamaatu lirijali fil masajidi afdalu, kuswali jamaa kwa wanaume misikitini ndio bora zaidi, illa idha kanat aljamaatu fil baiti akthara, illa itakapokuwa jamaa iliyoswaliwa nyumbani na watu wengi zaidi. Wama kathurat jamaatu afdalu, na ile jamaa ambayo wamekithiri watu wake, jamaa yake imekithiri ndio bora. Illa idha kana imamuha hanafiyya, isipokuwa akiwa imamu wake ni muhanafi. Fungueni hiyo muqaddima, al-muqaddimatu al-hadramiyya. Aona kwamba wewe ukienda kwenye msikiti ule wa Wasuni unajiita mahanafi, imamu ni muhanafi pale, wewe mshafi, afadhali ukaswali nyumbani kwako. Taasub za madhhab zimefikia hivyo. Hili ndio jambo linalopingwa, hatukubali jambo hili la taasub. Hatujazua sisi vitabu hivi, vitabu vinasomeshwa katika madaris humu. Hakusema illa idha kana imamuha wahabiyya, hanafiyya. Akiwa imamu wake ni hanafi, usiende kuswali, swali nyumbani. Sasa mtaka madhehebu haya tunayo. Hali hii sasa ndio iliyopelekea huyu imamu, huyu Sheikh al-Allama Abdullah bin Abdurrahman Bafadhil amefariki mwaka 918 Hijiria, kwenye karne ya 10. Alikuwa katika zama za kina Imamu As-Suyuti rahimahullah. As-Suyuti amefariki mwaka 911, mwanachuoni wa Yemen. Sasa mambo haya ndio yaliyopelekea mpaka katika haramu ya Makka Mashafii wakawa hawaswali nyuma ya Mahanafi kwa sababu hawakubali kunuti salatul fajr, pakawa pana mihrabu pale zaidi ya moja, hawaswali kivyao na wale kivyao. Hili amelizungumza Dr. Mustafa Sibai katika kitabu chake As-Sunnah wa Makanatuha fi at-Tashri' al-Islami. Ukirejea utaona kuyakuta maneno haya, namna taassubi ilipokuwa imeshtadi mpaka Al-Malik wal-Mubajjal Abdul Aziz Al Saud, baba yao kama Fahd, ndiye aliyekuja kuondosha mambo haya. Huyo wanamsingizia Muwahabi, mawahabi walikuja kuwagawa Waislamu, lakini pale Makka palikuwa paswaliwa zaidi ya jamaa moja. Yeye ndiye alikuja kuondoa, hapana, jamaa itakuwa hii moja tu ya Waislamu basi, bila kuzingatia madhhabi. Kwa hiyo sisi tunachokipinga ni taasubi za kimadhehebu. Ikawa imefikia hadi wewe wakataa hadithi iko wazi hii, na wameisema ulama juu ya usahihi wake na ufahamu wake, kwa sababu tu bwana wachuoni wako au shekhe wako amesimama kwenye msimamo fulani. Sasa mimi nauliza, ukisema madhehebu ya Shafi, tusitafuata madhehebu ya Shafi. Sasa madhehebu ya Shafi, Shafi amesema tuswali Imam Abu Hanifa. Mbona Shafi'i waliokuja baadaye waleta mambo haya? Haya ndio tusiyotaka sisi. Kwa hiyo kama ni jitihadi ameileta al-Allama Abdullah ibn Abdurrahman Bafadl al-Hadrami, kama ni jitihadi yake ameileta, ni jitihadi kimakosa, si sawa.
Na kama kuna sababu za msingi zilizopelekea mpaka watu wasiswali nyuma ya Hanafia, ni wazi kwamba hayo waliokhalifu yanakhalifu kitabu na sunna. Kwa nini msiyaone kwamba na hayo ni sehemu katika dini? Kwa sababu yana msimamo wa imamu. Mpaka zitoke hukumu hizi ambazo zinawafarikisha umma wa Kiislamu. Kwa hiyo sisi tunachokisema, hatuharamishi watu kufuata madhhab, watu wafuate madhhab, na bali mtu asifanye istiqlali katika kufahamu nusus za kisheria, bali warudi kwa ahlul ilmi alkibar katika madhhabi yoyote yaliyokuwa. Haya ameyasema pia al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah katika kitabu chake Rawdatu at-Talibin, la katika Majmuu Sharh al-Muhadhab, juzu ya kwanza ukurasa 105. Tayari wewe uko katika madhhabi fulani na unajinasibu nayo, lakini imekudhihirikia hadithi sahihi kabisa iko mbele yako, lakini unaona mbona ndani ya madhhab hadithi sahihi haifanyiwi kazi vipi? Nikisema hivyo haina maana kwamba tuna wadharau maulama wote waliokuwemo katika madhhabi haya. Sisi tutafahamu kwamba ndani ya madhhabi ya Shafi'ia kuna aimma kibar katika kila fani, muhaddithun, fuqaha, mufassirun ndani ya madhhabi ile, usuliyun wako ule wanaochuoni wakubwa kabisa. Lakini hii haina maana ya kwamba maadamu kuna wanaochuoni hao milioni 1 katika madhehebu hiyo basi yote ni haki tu, si maana yake. Wanaweza wakaja wakasimama, si ijma'i kwa sababu si ijma', na ndio maana kuna khilafu ndani ya madhhabu. Sasa wao ndani ya madhehebu yao wameona jambo hili, lakini kuna maulama wengine zaidi ya milioni 2, milioni 3 wana tofauti, na hadithi iko mbele yetu. Usiseme kwamba hawa hawakuijua, wape udhuru, hawa wote ni wanadamu, hawa wote ni bashar, hakuna hata mmoja maasum. Sasa al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala anasema qala ash-Shaykh Abu Amr ay Ibn as-Salah ash-Shahrazuri, faman wajada min ash-Shafi'iyya hadithan yukhalifu madhhabahu nudhir, yeyote atakayekuta mshafi yoyote atakayekuta hadithi inakhalifiana madhehebu yake patatazamwa. In kamulat alatu lijtihadi fihi mutlaqan, zikikamilika zile ala za ijtihadi kwa mtu huyo kwa itlaq mutlaq, ikawa ni mujtahid mutlaq, au fi dhalika albab, au ni mujtahid katika mlango huo, au fi au mas'ala, au katika mas'ala hayo, kana lahu alistiqlal bil amal bihi, itamjuzikia, itajuzu kwake yeye kupwekeka na kuifanyia kazi hadithi hiyo, aifanyie kazi, itajuzu kwake yeye kuifanyia kazi hadithi hiyo maadamu yeye ni mujtahid. Haya ni kila sisi si mujtahidun, sigharu tulabi ilmi, wadogo wadogo katika matulabu ilmi na wengineo ambao ndio wanawachuoni lakini hawajafikia daraja ya ijtihad. Madha nafala? Sema wa illa yakun, na asipokuwa mujtahid, wa shaqqa alayhi mukhalafatu alhadithi ba'da an bahath, na ikawa ni uzito, kukawa kuzito juu yake kuikhalifu hadithi baada ya kuwa ametafiti, falam yajid li mukhalafatihi jawaban shafia, na hakupata kwa kukhalifu kwake hadithi hiyo jawabu yenye kutosheleza, jawabu yenye kutibu. Hakuna jawabu, hawa wamekhalifu hadithi hii lakini hawana majibu ya sawa sawa. Falahu al'amalu bihi, basi itajuzu kwa mfuasi huyo kuifanyia kazi hadithi hiyo, in kana amila bihi imamun mustaqillun, ikiwa ameifanyia kazi hadithi hiyo mwana wa chuoni aliyepwekeka. Yuko mwana wa chuoni mwingine ameifanyia kazi na ameifahamu kinyume, au ameileta hadithi hiyo akaleta ufahamu wake, basi ufanyie kazi ufahamu ule. Achana na hawa ambao wamekhalifu hadithi, kwa sababu wanawachuoni wote wanazunguka katika kitabu na sunna, na ndio maana maneno yao yanazunguka, idha sahha alhadithu fa huwa madhhabi, inaposihi hadithi yoyote basi hiyo ni hayo ndio madhehebu yangu.
Hata mara nyingine al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, huwa ajal wa afqah min al-Imam Ahmad, anamwambia mwanafunzi wake Ahmad, ikiwadhihirikia hadithi yoyote sahihi tuambieni, iwe ni ya Iraqi, iwe ni ya Kufa, iwe ni ya Sham, iwe ni ya Basra, ya Yaman, iwe ni ya Hijaz, tuambie. Kwa sababu katika mlango huu al-Imam Ahmad yuko juu zaidi, yuko juu zaidi. Na pia yeye anajitakidi kwamba ni bashar, anaweza kupata na kukosa. Kwa hiyo wewe fanyie kazi hadithi hiyo maadamu amila bihi imamun mustaqillun ghaira Shafi'i, ameifanyia kazi imamu aliyepwekeka asiyekuwa Shafi'i. Wayakunu hadha udhran lahu fi tarki madhhabi imamihi huna, na inakuwa hapa ndio udhuru wake, panakuwa huu ndio udhuru wake katika kuacha madhhabi imamu wake. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala akasema, wa hadha alladhi qalahu, na haya ambayo ameyasema al-Imam Ibn Salah hasanun, ni maneno mazuri, mutaayyin, yenye kulazimu, ni lazima ufanye hivyo. Sasa tunataka madhhabu watu wachukulie kwa njia hii, si kwa njia nyingine ya watu kutaasabu nayo, na ukikhalifu utajua watu alikuwepo shekhe fulani, alikuwepo shekhe fulani, na maana hajui, wajua wewe, ina maana kwamba hao wote walikuwa hawajui dini hawa. La, si elimu haipelekwi namna hiyo, elimu haipelekwi. Na ukipeleka mambo ya kielimu kwa namna hiyo utakwama. Kuna mambo utaulizwa itakukwamisha na utakuwa na jawabu. Lakini ukifuata misingi ya kielimu vile wanavyoelekeza wanawachuoni, alhamdulillah, utabainikiwa na njia. Kwa hiyo katika suala hili la hukumu ya watu kufuata madhhabu manne, sisi tunasema wazi kabisa kwamba talibul ilmi si aibu kwake, bali ni jambo lenye kupasa kwake kufahamu nususi kwa mujibu wa madhhab ya wanawachuoni katika masala ya kisheria na masala mengineyo. Lakini hatukubaliani na kauli za baadhi ya wanawachuoni wa kwamba mtu akisema maneno mengine ya wanawachuoni wengine nje ya madhhabu nne basi amekuwa kafiri. Maana baadhi ya Shafi'i wanasema maneno haya, bali al-Imamu As-Sawi katika Hashia al-Jalalain alipokuwa akifafanua kauli yake Allah, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada, aya ya 23 sura al-Kahf, anasema inna man kharaja 'an al-madhahib al-arba'a fahuwa dhallun mudhillun, aliyetoka nje ya madhehebu nne huyo ni mpotofu mwenye kupoteza. Walau wafaqa as-sahabata wal hadith as-sahiha wal aya, hata kama yakiwa ameafikiana na masahaba, ameafikiana na hadithi sahihi, ameafikiana na aya, lakini maadamu si madhehebu manne, huyo ni dhalum mudhillun. Wa rubbama addahu dhalika ila al-kufr, na huenda likampelekea hilo kwenye ukafiri. Lianna al-akhdha bi dhawahir al-kitabi was-sunna min usul al-kufr. Jamani, madhhabi sasa zilikuwa saba, madhhabi za ahli sunna. Sasa ukapata kitabu mfano kama cha Imamu Ibn Rushd al-Hafid, Bidayat al-Mujtahid wa Nihayat al-Muqtasid, kutaja zile akwali za wanawachuoni, madhhabi zile huzitaja. Amesema Shafi, amesema Malik, amesema Abu Hanifa, amesema Al-Auza'i, amesema Ibn Mubarak, awataja wale. Ukaona kauli iliyo na nguvu ni kauli aliyosimamia nayo al-Imam Abdullah ibn Mubarak al-Marwazi. Swali akwambia wewe ni dhalim mudhil, hata kama hiyo kauli ya Ibn Mubarak imeafikiana nani? Na sahaba, si sahaba tu, hata kama imeafikiana na hadithi, bali si hadithi, hata kama imeafikiana na aya. Twenda wapi sasa? Hii si sawa sawa. Hili ndilo ambalo sisi tunalipinga. Kama kuna wengine wapinga vingine kwamba hakuna madhhabu, hakuna kabisa, ukafiri wao, lakini pia hujawataja kina nani. Ungebainisha kwamba kuna kundi hili na watu hawa, lakini wewe wazungumzia wanaojiita masalaf kwamba sisi tufuata kitabu na sunna ala fahmi salafu salih, alafu unaochukua uozo huu unaotupia wao. Si sawa, si katika insaf wala si katika ilmu. Qul biilmin au iskut.